Naitwa Zainab Abdallah Issa, ni mgombea wa nafasi ya ubunge wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutokea Zanzibar. Wengi wangetamani kujua Zainab ni nani. Zainab amewahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la CCM vyuo na vyuo vikuu Tanzania, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Lakini pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya kwa muda wa miaka 9 na kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Amewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kuanzia 2015 mpaka 2025, lakini amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya vijana uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Katika kipindi chote hiko cha utumishi wangu ndani ya chama na ndani ya serikali, nimewahi kufanya kazi kwa uchapakazi wa hali ya juu, kwa uaminifu, kwa uzalendo, kwa weledi na kwa kutanguliza maslahi mapana ya taifa letu. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini na kuniteua katika umri mdogo kabisa wa miaka 23 kuwa mkuu wa wilaya. Na nimeweka historia kwenye nchi hii kuwa mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote nchini Tanzania. Lakini pia kwa nafasi ya ukuu wa wilaya nimewahi kuhudumu wilaya ya Pangani, wilaya ya Bagamoyo na hatimaye nikahitimisha wilaya ya Muheza. Katika wilaya zote tatu ambazo nimewahi kuhudumu, moja ya mambo makubwa ambayo naweza nikajivunia kwamba nimeyafanikisha kwa asilimia kubwa, kwanza ni kuhakikisha kwamba nabuni vitu ambavyo havikuwahi kuwepo ili kutoa hamasa kubwa kwa jamii ambayo imetuzunguka. Kwa mfano, eneo la elimu kwangu nimetoa kipaumbele mkubwa sana katika wilaya zote ambazo nimefanya kazi. Ukienda Pangani leo utakuta kampeni ya Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Wakati naingia Pangani ilikuwa ndo wilaya ya mwisho kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa, lakini mpaka naondoka nimeiacha Pangani ikiwa inaongoza kwa mkoa wa Tanga kwenye swala la elimu. Lakini pia ukienda Bagamoyo tulikuwa na wiki ya elimu ambapo kila mwaka kwa wiki nzima tulikuwa tunatoa hamasa kwa vijana kusoma, na wilaya ya Bagamoyo kwa miaka 5 mfululizo imeendelea kushika namba 1 kitaifa. Lakini pia ukienda Muheza nimeanzisha kampeni ya mtoto wa leo Samia wa kesho, kampeni ambayo imezaa matunda makubwa kwa kuwawezesha shule zetu kupata vifaa mbalimbali vya kusomea na kujifunzia, lakini pia imetoa fursa ya kutambua mchango wa walimu kwa kazi kubwa wanayoifanya, na walimu bora walifanikiwa kupatiwa hati za viwanja. Lakini pia kwenye shule zilizofanya vizuri vijana nao wamepata zawadi mbalimbali ikiwa sehemu ya motisha. Kwa hiyo kampeni ya mtoto wa leo Samia wa kesho imeenda kutoa hamasa kwamba hata mtoto wa kawaida kabisa wa mkulima siku moja anaweza kuja kuwa Samia katika taifa hili. Kwa hiyo ukiacha kampeni ya elimu, lakini pia nimekuwa nikibeba ajenda kubwa sana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Leo ukienda Pangani, nimeacha kampeni ya Wekeza Pangani. Ukiangalia Pangani ni sehemu ambayo ipo kimkakati, inapakana na Zanzibar, inapakana na kaskazini kwa maana ukanda wa utalii wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara, lakini inapakana na jiji la biashara la Dar es Salaam pamoja na wenzetu Mombasa, Kenya. Kwa hiyo kupitia kampeni ya Wekeza Pangani tumeendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa uchumi wa bluu, kilimo biashara pamoja na utalii. Kampeni hii ya Wekeza Pangani mpaka naondoka, tumepata fursa ya wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza Pangani, na hata leo ukienda Pangani utakuta wawekezaji wakubwa ambao sasa hivi wana mpango wa kujenga viwanda vikubwa vya kilimo cha miwa, lakini wapo wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya madini, wapo wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Ukienda Muheza tumekuwa na mpango kazi wa kuanzisha jukwaa la wadau wa machungwa na viungo, ikiwa ndo bidhaa kubwa zinazozalishwa Muheza. Muheza kwa Tanzania bara ndo inaongoza kwa uzalishaji wa zao la machungwa, lakini pia viungo, iliki, mdalasini, karafuu, pilipili manga, kokoa. Kwa hiyo Muheza Walikuwa wana mfumo usio rasmi wa kuuza mazao haya. Kwa kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeshawishi mamlaka zote kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa stakabadhi ghalani ili wananchi wetu wafanye biashara na waweze kupata tija ya mazao wanayolima. Kwa hiyo niwashukuru wadau wote wakiwemo wenzetu wa TMX, Tanzania Mercantile Exchange, ambao sasa wanaweza wakulima wa Muheza kuuza bidhaa zao kupitia mtandao, na hakuna sasa haja ya wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali kwenda moja kwa moja mashambani kwenda kununua bidhaa hizo. Kwa hiyo serikali sasa hivi ina mpango wa kujenga masoko makubwa, soko la kisasa la machungwa na soko la kisasa la viungo, na haya ndio yatakuwa masoko makubwa ambayo yatasaidia watu wote wanaotaka kununua machungwa, watu wote wanaotaka kununua viungo waweze kupitia masoko haya ambayo yanapatikana Muheza. Kwenye sekta ya kiuchumi, ukienda Bagamoyo, Bagamoyo yenyewe kama halmashauri wao, chanzo chao kikubwa cha mapato ni mchanga. Kwa hiyo tumeweka mikakati mizuri pale ya kuhakikisha kwamba usimamizi na ufuatiliaji unakuwa wa hali ya juu sana. Lakini ukienda Chalinze wao wanaongoza kwa kuzalisha kokoto, madini ya kokoto, na wao pia kupitia makrasha mbalimbali tumesimamia kwa ukaribu sana ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo vyanzo hivi vya kiuchumi kwa kweli vimechagiza sana ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia mapato ya serikali kuu. Kwa hiyo sekta ya uchumi kimsingi, ukienda Bagamoyo utaona alama ambayo nimeiacha, ukienda Muheza utaona alama ambayo tumeiacha, na ukienda Pangani utaona alama ambayo tumeiacha. Kwa hiyo mimi ni muumini mkubwa sana wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, nikiamini kwamba ukiwawezesha wananchi basi wananchi wanaweza wakapiga hatua na serikali na wilaya inaweza ikapiga hatua. Lakini pia kupitia uongozi wangu nimefanikiwa kusikiliza na kutatua kero za wananchi na nimeanzisha kampeni mbalimbali. Ukienda Pangani utakuta nilianzisha kampeni ya Twende na Samia kijiji kwa kijiji. Kampeni ambayo niliweza kulala vijijini kwa siku 33. Kila kijiji nililala, tukapata fursa ya kukutana na makundi mbalimbali, kukagua miradi, kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Ukienda Muheza utakuta kampeni ya Muheza Mobile Clinic ambayo tulikuwa tunazunguka kwenye kata zote kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Ukienda Bagamoyo utakuta ziara ya kata kwa kata. Kwa mambo haya kwa kweli amechagiza sana maendeleo kwenye wilaya, hasa kutatua migogoro mikubwa ya ardhi, lakini pia kutoa fursa kwa wananchi kusema changamoto zao na kupatiwa majibu ya papo kwa papo. Lakini pia mimi nimekuwa muumini mkubwa sana wa kuchampion masuala ya utalii, na wilaya zote ambazo nimekaa nimekuwa wilaya ambazo zina vivutio mbalimbali vya utalii. Ukienda Bagamoyo kupitia Bagamoyo International Festival tulianzisha kampeni ya Twenzetu Bagamoyo, kampeni ambayo iliibua hamasa na mwamko mkubwa sana. Lakini pia ukienda Bagamoyo tulianzisha Bagamoyo Zanzibar Royal Tour ambayo tulipata fursa mpaka ya kwenda Zanzibar kwenda kutangaza utalii wa Bagamoyo na kuomba mashirikiano kati ya Bagamoyo na Zanzibar. Lakini ukienda Pangani utakuta ile kampeni ya Saadani Royal Tour ambapo tulikuwa tunatangaza mbuga yetu ya Saadani ambayo ndio mbuga pekee Afrika Mashariki ambayo imepakana na bahari. Lakini ukienda Muheza tulianzisha kampeni ya Muheza kwa Tama, kiaga cha Muheza Kibua, kwa maana Muheza kumenoga, zamu ya Muheza imefika. Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau na wasanii mashuhuri kutangaza vivutio mbalimbali, na sehemu kama Pangani tulifanikiwa kufanya mpaka documentary, lakini pia tumefanikiwa kuandaa investment guide. Mtu yote ambaye anataka kujua vivutio vilivyopo kupitia Tanzania Investment Guide, lakini tulianzisha Pangani Investment Guide, una uwezo wa kuona fursa za uwekezaji ambazo zipo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba najivunia kazi kubwa ambayo mimi kwa kushirikiana na wenzangu tumeifanya kwa muda wote wa miaka 9 ya uongozi wangu, lakini hamasa kubwa ambayo nimeitoa kwa vijana, kwa wanawake, majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Ukienda Pangani pale utakuta tumeanzisha kampeni ya kila kata kila mradi, tumeanzisha miradi ya kina mama, tumeanzisha miradi ya vijana. Lengo kubwa ni kuona jinsi gani vijana na kina mama tunawapatia fursa za wao kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini pia ukienda sehemu kama Bagamoyo Tumeweka historia ya kuwa na halmashauri ya Chalinze kuwa ya kwanza kitaifa kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini hii hamasa kubwa ni inatokana na teamwork, kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano. Na moja ya kitu ambacho mimi naweza nikasema najivunia, maeneo yote ambayo nimewahi kufanya kazi, kama kulikuwa kuna mipasuko, nimeondoa hiyo mipasuko. Kama kulikuwa kuna makundi, nimeyavunja makundi. Mimi naondoka kwenye maeneo hayo watu wakiwa wamoja, wakiwa na upendo, wakiwa na mshikamano. Kwa ni moja ya vitu ambavyo mimi najivunia sana. Lakini pamoja na yote hayo, sijaacha kukisaidia Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yote ambayo nimefanya kazi. Leo ukienda Muheza, tumeweza kufacilitate Chama cha Mapinduzi wana kampeni ya nyumba za watumishi, lakini pia majengo ya chama. Tumeshirikiana kwa vizuri sana kwa vijana, lakini pia kwa jumuiya na chama kuhakikisha kwamba hii miradi inaenda vizuri. Kwa hiyo nikiwa kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wote wa miaka 9 ambao nimehudumu katika wilaya zote tatu, kwa kweli tumekuwa na mashirikiano makubwa sana na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote, na viongozi wa chama kwenye maeneo hayo watakuwa mashuhuda kwa namna ambavyo tumeshirikiana na namna ambavyo kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo leo naweza kusema najivunia kazi kubwa ambayo tumeifanya, lakini pia leo naweza kusema kupitia mimi tumefungua milango ya vijana wengi zaidi kuaminika, vijana wengi zaidi kupata nafasi za uteuzi, lakini vijana wengi kuhamasika na kutamani siku moja wafike kama ambapo sisi wengine tumefika. Kwa hiyo niseme kwamba miaka 9 ya utumishi wangu kama mkuu wa wilaya, kazi kubwa imefanyika, nimejifunza mambo mengi sana, lakini imenipa fursa ya kuishi na watu mpaka kwenye ngazi za vitongoji, mpaka kwenye ngazi za vijiji. Kwa hiyo leo ukiniambia serikali ina operate vipi, kwa muda nilofanya kazi naweza nikasema najua jinsi mfumo wa serikali unavyofanya kazi, na kwamba kwa nafasi hii ambayo ninaenda kuiomba, naamini nitafanya mambo makubwa zaidi kwa maslahi mapana ya vijana wa taifa hili.